Assalamu alaikum. Hadithi ya leo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yusibu lmuslima min naswabin au wasabin au hammin au huznin au ghammin hatta shaukatu yushakuha illa kaffara Allahu biha khatayahu, yani haimpati mwislamu shida yoyote, msiba wowote, tabu yoyote, au wasabin au msiba, au hammin au hamu. Hamu ni kule kutamani kitu hukipati, wataka kilo ya nyama lakini huna pesa za kununua. Hamu au ghamu au stress yoyote ambayo kwamba imekupata, au huzuni na huzuni yoyote, hata shaukatu yushakuha, mpaka ule mwiba ambao kwamba utakudunga wewe, utakuchoma uumie, illa kafara Allahu biha khatayahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ukijalia ni kifutio, ujalia ule msiba na zile dhiki ni kifutio kufuta madhambi yake. Ndugu zangu, sisi sote tunafanya madhambi na sisi sote tunataka msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine msamaha unakuja kwa sababu ya kuomba msamaha. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu ametoa ofa kama hii ya kupatwa ni misiba na dhiki na stresi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe maradhi, kufiliwa na vitu vingine. Mwenyezi Mungu anajalia ni kifutio. Sisi twahitajia hii kifutio kwa sababu ukikutana na Mola wako na huna madhambi, umefutiwa madhambi, wewe mahala pako ni peponi. Sisi tunataka pepo ya Allah. Sasa kumbe hii misiba ni kheri kwetu sisi. Wallahi, kama misiba au kama dhiki ingekuwa yanunuliwa, basi ingekuwa ina thamani kubwa mno. Kumbe ni kifutio. Hiki kifutio cha kufuta madhambi, kama ni kitu cha kuuza sokoni, ile soko wallahi ingekuwa haitoshi. Lakini angalia, Muislamu hajui kwamba ule msiba uliompata ni kifutio. Kama angejua, angetamani ile misiba inipate misiba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Umesafiri wewe, umeenda ughaibuni wewe, umeenda Katari wewe, umeenda Saudi Arabia kutafuta kazi kwa sababu ya kupata kazi ili ulishe watoto wako, lakini umepata dhiki kule, ni kifutio. Subiri ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye kwamba hapo nyumbani una maradhi, wewe ambaye kwamba mtoto wako ana maradhi, ambaye kwamba jamaa yako uko hospitalini, umechomeka juzi pengine na maji ya moto, umechomeka na mafuta ya moto, basi hizi zote ni nasab na wasab na ham na gham na huzn. Ule mwiba unapokudunga pia ni kifutio cha madhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana Mwenyezi Mungu tunakuomba msamaha wako, tunakuomba Mwenyezi Mungu ukitupa misiba utupe misiba ambayo kwamba tunaiweza ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum wa afu minkum.